Hal yajuzu lilkafir dukhul almasjid? Je, inafaa kwa yule ambaye si muislamu kuingia msikitini? Almasjid alharam, inawezekana tukapata dalili zilizo wazi kwamba haifai. Almasjid an-Nabawi inawezekana tukapata kidogo mushkila, lakini tuzungumzie misikiti kwa ujumla wake. Asli kafiri haingii msikitini, lakini anaweza kuingia panapokuwa na dharura. Kafiri haingii msikitini, anaweza kuingia panapokuwa na dharura, bimaana panapotokea jambo la mubah au dharura ya kisheria ambayo inawajibisha asiyekuwa Muislamu kuingia ndani ya msikitini, ataingia, kwa sababu bila dharura anafata nini? Innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zaka wa lam yakhsha illa Allah. Miongoni mwa dharura inawezekana ana raghba ya kujua dini na kuna muhadhara, akiingia huyo atumtimui. Lakini ukienda al-Masjidul Haram mpaka afike ili aingie msikitini, sijui itakuwa akatumia jina gani kule, automatic yani wamepiniwa. Wanasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wako baadhi ya makafiri aliyowaingiza ndani ya msikitini, wengine aliwafunga kwenye nguzo za misikiti. Hizi zinatumika kuwa ni hoja inafaa kumuingiza ndani ya msikiti asiyekuwa Muislamu. Lakini hata hawa wasiokuwa Waislamu walikuwa wanaingia kwa dharura, hawakuwa wanaingia kwa ajili ya ibada au kwa ajili ya kukaa tu kujumuika na Waislamu. Hapana, hata wale walioingia wakafungwa ndani ya misikiti au wengine walikuwa wanaingia kwa ajili ya kuonana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo panapokuwa na dharura, yule ambaye si Muislamu kuingia msikitini, katika hii misikiti yetu anaingia. Inawezekana kuna itilafu ya umeme, hakuna kati yetu mwenye ufundi huo, au yupo lakini bei yake ya juu, na asiyekuwa Muislamu bei yake kidogo ya chini, kwa sababu mara nyingine tunaumizana wenyewe kwa wenyewe, sio kwa sababu nyinyi wenzetu nitawafanyia tu urahisi. Mtu akishakwambia haya maneno, huyo anakuumiza. Yaani kwa sababu wewe wa kwangu nitakufanyia ili ya kujuana, chukua tahadhari. Hizi lugha zina maana yake kwa wafanya biashara. Ala kulli hal, ulaika ma kana lahum man yadkhuluha illa khaifin. Kwa maana ya pili hii inakuwa ni habari kwamba hawa makafiri na wasiokuwa Waislamu hata ikitokea wameingia katika nyumba za Allah azza wa jalla, basi wanaingia wakiwa na uoga. Qala almufassirun wa hadhihi bisharatun min Allah azza wa jalla lilmuslimina annahu sayudhhiruhum ala almasjid alharam wa ala sairi almasajid. Na hii ni bishara ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini kwamba itafika wakati wataumiliki almasjid alharam na misikiti mingine kwa ile.